Vipi mtani wako msimu huu ukimwangalia?
Kwanza nikizungumzia international league, international game, mechi za kimataifa, huna namna ya kunishawishi kusema Yanga imewapitia fluke. Kwenye football fluke ipo. Tuseme kuna muda kwenye football kuna bahati. Leo huwezi kuniambia Yanga walikuwa na mpango mkakati eti wa kwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Imeanzishwa 1935. Nazungumza na wewe 2023. Hivi mpango mkakati wa miaka 80 upo? Mpango mkakati wa miaka 80 upo? Hawa fluke imewapitia.
Bahati yani.
Huu kweli lazima tuzungumze. Ili tuamini kama sio fluke, waende wakagame standard miaka mitatu miaka minne katika hii level. Kana kwamba sisi tulioenda game standard kufika robo finali ya klabu bingwa barani Afrika mara tatu mfululizo, ukijumlisha shirikisho mara nne. Na ndio maana mpira wenye mpira wao, sio mimi na wewe, wenye mpira wao, shirikisho la mpira Afrika CAF wanasema kwa ubora wao wa 9. Hatujawahi kufika nusu wala hatujawahi kufika fainali. Hiyo robo tu anaizungumzia, sisi ndio wa 9. Meje, njaribu tufikirie mimi na wewe. Kwa nini Simba hajawahi kufika nusu? Kwa nini Simba hajawahi kucheza fainali? Lakini Simba yuko wa 9 kwa ubora katika bara la Afrika.
Kisugu, kuna taarifa zimetoka zinasema kwamba Yanga amemzidi Simba kwa nafasi moja, Simba ya 10, Yanga ya 9.
Unajua, na mimi ile taarifa niliiona nikashtuka sana, nikasema football ya nchi inakwenda wapi? Na bahati mbaya zaidi kilichoniumiza mimi sio maneno. Kilichoniumiza mimi walioposti hayo maneno. Kuna watu wengine waandishi wana heshima kubwa kwenye nchi. Kuna watu wengine ambao unasema malega ndio wenyewe kama mlivyoita katika waandishi wa habari kwenye nchi, lakini wanatumia nguvu kubwa, kubwa kuwapotosha Watanzania. Sasa nikuthibitishe, ule ulikuwa ni upotovu, upotovu ambao kuna mikakati ya makusudi iliwekwa. Ile yote ni kuidhalilisha Simba, kuishusha, kuipandisha Yanga. Sasa brother, ngoja nikwambie, ikatokea Yanga kuchukua ubingwa wa shirikisho, CAF akatoa renki ya kusema Yanga iko juu kuliko Simba. Hawa wote shahidi, na kwa sababu unanikodi mimi nakupa nyumba yangu wewe bure. Kwa sababu kwa nini nasema hivi? Kwa nini? Kwa sababu nasema hivi. CAF wana utaratibu wao. CAF wana utaratibu wao. Sasa hivi ukiingia katika utaratibu wa CAF, Yanga ana pointi 20. Yanga ana pointi ngapi? 20. Simba ana pointi 25. Utaratibu, Yanga alipocheza fainali, aidha Yanga au USM Algeria, yoyote atakayeshinda, utaratibu wa CAF unaongoza pointi 5. Ukiwa na 20 unakuwa na 20 ngapi? 20 jumlisha 5 unakuwa ngapi?
25.
25 na mwenye 35 nani yuko juu? Na kama kuna mwamba yoyote hapa anabisha katika zunguka mimi, aje hapa tu tubeti. Watoto wa mjini wanasema Yanga achukue ubingwa tuone kwa Max ampite Simba. Aje hapa mwanaume tubeti. Sio anapiga kelele vichochoroni, naongea mimi mwanaume wa shoka.
Wanakuambia kwamba wananchi hao pamoja na msemaji wa zamani wenu, lakini pia kwa upande wa Yanga Haji Manara anakuambia kwamba Simba wanazungumza ya kwamba walishawahi kucheza fainali ya kombe la shirikisho, lakini kipindi hicho ilikuwa haliitwi kombe la shirikisho, lilikuwa linaitwa kombe la Biola. Hii vipi Simba na fainali ya shirikisho, lakini wananchi wanakataa sio kombe la shirikisho lile?
Kwanza nichukue nafasi hii nikusifie sana. Ndani ya mindset yangu, leti usingekosa kuniuliza hili swali ningeumia sana mdogo wangu. Kwanza Ali Kamwe jana kawajibu wale ambao hawajitambui. Alikuwa na press taifa. Nyundo TV mlikuwa mashahidi. Alisema nini kuhusu Simba mwaka 93? Hebu irudie alafu mimi niwaambie Watanzania ukweli. We mwandishi jana si ulikuwepo? Ali Kamwe aliyezungumza umeyasikia? Waambie Watanzania aliyezungumza yarudie maneno yake. Alafu mimi kuna jambo niwaeleze wana Simba katika nini, kwa nini Ali Kamwe kazungumza. Waambie Watanzania.
Sasa mbona Manara anakataa kwamba sio kombe la shirikisho?
Nasema hivi, Manara na Ali Kamwe wako timu gani? Dar es Salaam Africa, si ndio? Huyu msemaji, huyu mwingine wanamuita mhamasishaji, si ndio? Wote wako Yanga. Lakini Haji, ushahidi upo. Aliwahi kusema dunia nzima Yanga wanaoelewa kwa ngapi? Ye Manara alijitaja? Ali Kamwe alimtaja? Kwanza hapo ujue ubishani wao kuna nini kinatokea kwenye mindset zao.
Si ndio? Lakini ukweli uko hivi. Kuna muda mwingine unajua hata mtoto wako ukimdharau mdogo, unamwambia baba jitahidi niletee maji, atakubebea kwenye kikombe japokuwa anamwagika mwagika, lakini atafika utafanyaje? Utakunywa. Maana yake atakuwa amekusaidia kwa namna moja au nyingine. Ally Kamwe jana anawaambia mambulula wa Yanga kwamba kwa mara ya mwisho mashindano haya timu ilikaribia kuchukua ubingwa 1993. Ukitoka 93 leo sisi ndio tunakwenda kuchukua ubingwa mwaka 2003. Sasa waandishi, kwa nini hamkumuuliza timu hiyo timu gani? Hapo ndio mnapokosea nyinyi. Si ndio? Lakini niwaambie wana Simba, wengi wanafurahia yale maneno aliyozungumza Ally Kamwe. Lakini niwaambie ni maneno ya propaganda, na Ally Kamwe kuna sehemu amejificha. Wasiingie kwenye huo mtego. Ally Kamwe ameweka mtego. Alichozungumza ni kweli, lakini ndani ya ukweli wake kuna nini? Kuna mtego. Kutumia Nyundo TV, nawaambia wana Simba wasiingie kwenye mtego. Ally Kamwe anatafuta huruma mechi ya Jumapili apewe support na Simba.
Mashabiki wa Simba mkaipe sapoti Yanga.
Sasa kama maneno hayo anayajua, Watanzania kila siku wanagombana kuzungumza huu ukweli, mpaka rais wa TFF anasimama anakuja kueleza ukweli. Ally Kamwe muda wote alikuwa wapi? Kwa nini alikuwa anakataa? Kwa nini leo zimebakia siku tatu siku nne Ally Kamwe anawaambia Watanzania, je, kwa jamani kweli mnajua kombe hili mara ya mwisho 93 kuna timu ya Tanzania ilikaribia kuchukua lakini hakuchukua. Kwanza kuitaja timu. Cha pili, kwa nini anakuja kusema leo? Nasema kama mbwai na iwe mbwai.
Boy. Bwana Kisugu, neno lako la mwisho kwa Simba Sports Club kuelekea mwisho wa ligi, lakini pia msimu mpya vile ambavyo utaanza kipindi cha usajili.
Kwanza nichukue nafasi hii niwashukuru sana nyinyi kwa kunipa hii nafasi, airtime. Ni jambo jema, pia ni jambo zuri. Lakini kikubwa niwaambie tu wana Simba, ni kweli kwamba Simba miaka miwili haikuwa bora kwetu. Ni kweli miaka miwili ya matumaini ambayo Simba tulitegemea kufanya vizuri hatukufanya vizuri. Lakini Waswahili siku zote wanasema kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uunzi. Tuwe wavumilivu, tuwe na subira, tuwaunge mkono viongozi wetu. Naamini tunakwenda kuitengeneza Simba iliyokuwa bora, inakwenda kutengenezwa Simba ambayo inakwenda kupeleka ushindani na inakwenda kutengenezwa Simba ambayo kila mwana Simba anategemea kuiona Simba Sports. Kikubwa tu tuwe na subira, tuwaamini viongozi wetu ambao hivi sasa wako madarakani. Maana yake unamzungumzia mwenyekiti wa bodi Salum Abdalla, unazungumzia mwenyekiti wa Simba Salum Mangungu, si ndio? Kikubwa tuwe na subira. Na siku zote napenda kusema ukiona chungu inatawala basi jua tamu inakaribia, na ukiona jua linawaka sana basi jua mvua iko karibu kufanyaje? Kunyesha. Na ukiona unasinzia basi ujue muda si mrefu utafanyaje? Utalala. Sema hivi, Zakaria Hans Poppe alikuwepo kwenye nchi Simba tuliumba miaka minne tukuchukua ubingwa. Zakaria akiwa mwenyekiti wa kamati ya usajili. Unajua kuna vitu vingine tukizungumza watu watatuchukia, lakini huu ndio ukweli. Zakaria Hans Poppe anakuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba. Simba tumekaa miaka mitano bila kuchukua ubingwa wowote kwenye nchi hii. Sio vizuri? Na huo usajili tunaozungumzia kwa bora miaka miwili mitatu iliyopita, Simba tumesurvive, tumeishia robo ya klabu bingwa, tumeishia mara mbili, ya shirikisho tumeishia mara moja, mara yake mara ngapi? Mara tatu. Ukijikumja kumrisha na hii ndio unakwenda mara ngapi? Mara nne. Usajili ambao unazungumzwa mbovu ndio umekwenda kutengeneza rekodi kubwa kuliko Simba tatu zilizopita. Moja. Simba hii inaonekana mbovu ndio mwaka huu ilifanikiwa kumfunga mtu goli 6. Mtu ambaye alikuwa wa 10 kwa ubora kwenye bara la Afrika, unazungumzia Horoya. Si unanielewa vizuri? Simba hii inaonekana sio bora katika ligi yetu ya ndani. Ni kweli hatujachukua ubingwa, lakini ndio Simba ambayo kwa miaka mitatu minne iliyofunga magoli mengi kwenye ligi yetu tofauti na Simba nyingine iliyofanyaje? Iliyopita. Udhaifu wa Simba yuko wapi? Sasa ngoja nikwambie kitu. Kuna sehemu waandishi mnajifichia. Kuna ujinga na upuuzi unafanyika katika mpira wa nchi. Mnakimbilia Simba kwamba haijasajili vizuri. Semeni ukweli wa Tanzania wajue kwamba mpira wa Tanzania ni maisha ya kula na doto. Huyu akichukua mara moja lazima achukue mara moja. Huyu akichukua mara mbili nayo lazima achukue mara mbili. Hili waandishi mbona hamtaki kulikimbizia? Mnakimbilizia tu kuona Simba ina usajili mbovu. Simba kama ina usajili mbovu, Simba ndio imekwenda kutoa wachezaji wengi katika kinyang'anyiro cha wachezaji bora kwenye nchi hii. Si unanielewa vizuri? Leo tunapozungumza kwenye kinyang'anyiro cha wachezaji bora, Simba imetoa wachezaji 7 kwenye nchi hii. Hao mnaona kwamba wamesajili bora, wametoa wachezaji ngapi? 6. Hao ambao mnaona bora, ni kweli wamechukua kombe, hatuwezi kukataa. Si umeelewa vizuri?
Mfungaji na goli ngapi? 16. Ukitoka huyo mfungaji wa pili Simba goli 10. Ndivyo? Ukitoka huyo mfungaji wa anaofuata watatu Simba goli 10, sawa? Anatoka huyo watatu Simba John Bocco goli 9, sawa? Udhaifu wa Simba uko wapi? Nendeni waelezeni wa Tanzania. Waandishi wa habari ni taaluma. Waandishi wa habari ni kioo ambayo watu wanatakiwa wajue. Nendeni mkaseme ukweli. Mtakapokusema kwenda kusema ukweli, tutakapolijua tatizo, tutakuja kuutengeneza mpira wa Tanzania. Lakini kama mnaziba tatizo, kama mnaficha hili tatizo, tutaendelea kusurvive katika mpira wetu na tutaendelea kupiga soga kama jinsi ambavyo naenda kupiga soga. Lakini ukweli uko hivi, hili nitalisema, aniyechukia achukie, aniyokasirika akasirike, kwa sababu siku zote ukweli unakuwa mchungu kulikoni uongo ambao watu wataufurahia. Siasa unaharibu mpira wa Tanzania.